Za shuleni?
Safi.
Umeshabadilisha nguo?
Ndiyo.
Umekula?
Ndiyo.
Haya mwanangu, sasa hapo kaa hapo kidogo, kuna maneno nataka niongee na wewe. Mwanangu, unasoma si ndio?
Abe. Ndiyo.
Kila mtu anaposoma ana ndoto kwamba mimi nasoma ili baadaye niwe nani, niwe nani. Kuna mwalimu, dokta, askari. Sasa mwanangu, unaposoma unataka kuwa nani?
Mimi nataka tu kuwa mwalimu.
Unataka kuwa mwalimu mwanangu?
Ndiyo.
Vizuri. Sasa kama unataka kuwa mwalimu, inabidi usome kwa makini na umsikilize mwalimu.
Ndiyo mama.
Alafu jana nimekuwa nacheza na Shamila. Hivi Shamila anasoma?
Asomi.
Wewe kama unacheza na mtu ambaye asomi mwanangu, atakufundisha nini?
Anifundishe kitu.
Shoga zanguni, hapa nimeambia tuchote maji maana kuna vitu nataka niwaelekeze maana vinanichanganya sana. Yesu mtanisaidia. Kuna shoga yangu mmoja hivi ameolewa hapo na mwanaume mmoja hivi cha pombe balaa. Yaani shoga yangu hana amani katika ndoa yake.
Kwa kweli Mwendo, hata mimi sijui nifanyeje, sijui nikushauri nini kupitia mwenzetu. Yaani anapitia mikakati migumu sana. Yaani yule kila muda anafukuzwa sijui nini, mara kumwagia maji mtoto kila muda, kila mamake akitoka nyuma mtoto hana raha. Hata sijui nifanyeje mimi.
Mwenu, kupitia matatizo ya rafiki yako, yani tatizo limeisha. Mi jana kuna mganga nimemsikia amefika hapo mtaa kwa Mzee Juma. Anasaidia sana matatizo ya watu. Na imani hata huyo rafiki yako matatizo yake yataisha.
Asante Mungu, yaani nilikuwa nawaza hapa nitaanzia wapi, lakini nitampeleka na asante kwa ushauri wako, maana hapa nilikuwa natafakari naanzia wapi naishia wapi, maana nilikuwa sielewi.
Yaani hapo jitahidi sana akae vizuri ndani ya ndoa yake.
Sasa darasani kwenu kule nani anaongoza darasani?
Nula.
Nula.
Ndiyo.
Nula ndio kucheza naye wewe. Cheza na Nula, sawa?
Ndiyo.
Nje akufundishage shuleni. Umesikia mwanangu?
Ndiyo. Alafu mama, madaftari ni mwalimu ameniambia niongeze tatu, zingine zimeisha.
Tatu.
Ndiyo.
Sawa mwanangu, haina shida. Ngoja kwa nifanye kwa mpango siku mbili hizi nipambane. Nitazipata afu nitakupa mwanangu, sawa?
Ndiyo.
Lakini ujitahidi sana mwanangu, uje unisaidie baadaye. Sio maisha tunayoishi haya, wenyewe unapenda mwanangu.
Hapana.
Sasa mwanangu, soma kwa bidii ili uwe mwalimu, unisaidie na mimi mama yako. Tumeelewana?
Ndiyo.
Yaani wewe baba yako usimwangalie eti baba mlevi ananipiga piga, yaani usimwangalie hivyo, sawa?
Ndiyo mama.
Haya. Sasa hapo nenda kwa ndani pale kanichotee maji. Niletee hapa ili
Yule ni lazima nimsaidie kwa sababu mimi yule ni ndugu yangu, alafu na isitoshe mimi rafiki yangu, kwa hiyo tatizo langu mimi ni la kwake yeye, ni la kwake ni la kwangu mimi. Kwa hiyo hilo sawa sana jukumu langu. Kwa hiyo hana mtu wa kumsaidia. Unajua tumebaki sisi tu, yeye hana wazazi wala hata mimi sina wazazi. Kwa hiyo ni jukumu langu hilo Bititi.
Bititi, wewe unaliongea liko sahihi kweli?
Ndiyo alipo sahihi, mimi namuamini maana wengi anawasaidia yule mganga. Kwa hiyo mwenu hapo nenda kamshauri rafiki yako aje pale amsaidie matatizo yake yaishe.
Bititi, tunashukuru sana kwa ushauri wako mzuri. Kwa hiyo tunashukuru sana Bititi.
Sawa, mimi nimuelewe rafiki zangu na nitaenda naye na nitahakikisha mume wake ananyoka. Yaani nitapambana kwa uvumbi na mali. Nihakikishe mume wake anaacha pombe.
Kwa kweli bora ingekuwa hivyo. Maana mwenzetu ana raha na ndoa yake. Mtoto yupo hivi mara mwagie maji, ni kwenu kila muda, ndani kwenu, ndani kwenu, mara vile mara mwenzetu anakuwa mnyonge kila muda. Kwa hiyo kama mkipewa ushauri mzuri kama basi tutashukuru.
Haya, kamsaidie.
Aya, sawa, choteni maji tuondokeni, sije nikapoteza muda.